Somo kama nilivyotoka kuambia, uokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuangalie Ufunuo 12, ni kitabu cha mwisho wa Agano Jipya, mstari wa 10. Inasema hivi: nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakiaye mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Haleluya! Huyu ni Yohana wa kitabu cha Ufunuo. Bwana asifiwe sana. Anaelezea vita iliyoanzia mbinguni, Ibilisi au Shetani au Lusifa alikuwa akipigana na malaika wa mbinguni. Waligawanyika. Lusifa aliota kiburi, sawa eh? Sasa na leo mimi na baba yangu wa kiroho, si ndio eh? Labda katika watoto wa baba yangu wa kiroho kila mmoja ana kitu Mungu amempa kumtumikia nacho. Alafu mimi nikaingia wivu, nikasema mimi ndio jembe la baba yangu wa kiroho. Umeona? Kwa hiyo baba yangu wa kiroho akiwa hayuko na kama mimi iko ni kiburi, ni mimi kwa mawazo yangu. Lakini ilipaswa baba yangu wa kiroho ndo aone hilo, sio mimi ndo nione hilo. Mimi nikiona hilo ina maana kuna kitu nakitaka kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lusifa akaota kiburi, akaambia nataka baba utoke hapo uje hapa na mimi ni relax, eh? Uniabudu. Ushaona mtoto baba anamwabudu mtoto au mtoto anataka kumwabudu baba? Lakini shetani anataka kumpindua Mungu ili Mungu amwabudu. Katika ile mawazo Mungu alishafahamu, akaita kikosi cha jeshi la mbinguni, malaika wa vita na kikosi chake, akasema mteremsheni chap, huyu hastahili kuwa huku. Baada ya kutupwa kule mbinguni kuletwa duniani, ndio uokovu kaonekana. Kwa nini uokovu kaonekana? Ina maana ushindi umepatikana. Na kwa sana sisi tumepata hiyo neema ya uokovu, inatupasa kung'ang'ana, maana tumeshinda dhambi, tumeingia kwenye ufalme wenye nguvu na mamlaka. Lakini ukisema mimi na relax toka nimeokoka, sina shida, sisumbui na chochote, niko vizuri, nani kakudanganya? Unaweza ukapigwa kofi kwenye maombi yako ya kitoto ukashangaa limetoka wapi. Umeanza na maombi yako ya kivivu ukasikia pa moja, network zimepotea. Shindwa pepo, adui wa msalaba, shindwa na ulegee. Sasa unamuona unaambia shindwa na alegee. Na hivyo vitu watu wanatoaga wapi? Hakunaga shindwa na ulegee. Shindwa kwa jina la Yesu, sio shindwa na ulegee. Toka adui la msalaba, pepo la msalaba. Kwa hiyo Yesu ndio pepo la maana, Yesu ndio aliyosulubiwa msalabani. Basi Yesu ndio pepo la msalaba. Watu wanatoaga wapi hayo maneno? Pepo la msalaba, nimekutambua na ila zako. Kwa hiyo Yesu kukufia wewe ni shida. Basi Yesu atakufia, atatufia sisi. Watu wanageuza maneno, yamegeuzwa geuzwa geuzwa. Ndio maana leo uokovu watu hawauelewi. Ni gharama. Umejikana, umeacha dhambi, ukasema Mungu, mimi ni mbele kwa mbele. Sione sisema anasemaga ni mbele kwa, wameiga kwa Mungu. Wanajitahidi, lakini japo kwa mambo mengine wanachakachua, lakini wanajitahidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wokovu ni gharama. Linda sana kile ulichonacho, usije ukakiacha adui akafanya nini? Akichukua imekula kwako. Ndio wanaosema wai, hakuna mtu shamwonaga Yesu. Oi, yule naye anajitaga nabii. Oi. Oi, hamnaga, hamnaga, kwa sababu yeye tayari ameshaanguka. Lakini sisi wenye misuli ya imani tunagongwa huku na kule, tunasema ni mbele kwa mbele. Hapa haturudi nyuma kwa jina la Yesu.
Amen. Amina.
Sisi ni washindi, tutakili ushindi.
Maana tafsiri ya wokovu ni ushindi, umeshinda dhambi.
Amina.
Ndio maana ukakutana na Yesu. Ungekuwa ni mchafu, Yesu hawezi kaa ndani yako. Na kwa sababu unajiweka safi, ndio maana Yesu anaongea na wewe, anakuonesha maono, anakutia moyo, anakufungulia milango, kwa sababu umemwamini kwa imani pasipo kumuona.
Amina. Amina.
Na hiyo ndio imani Yesu anaipenda.
Amen.
Lakini tukiwa kama Farisayo, mpaka nione ndio niamini, basi huyo hana imani, hana wokovu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Biblia ina mambo mawili. Kuna mahali nilisoma inaniambia hivi, baba mwenye uchungu na watoto wake, furaha yake kuu aone watoto wake wanaelekea kwenye kweli. Kweli ni Roho Mtakatifu, kweli ni neno la Mungu, kweli ni Yesu Kristo mwenyewe pia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu unaongozwa katika ile neema ya kweli ya kujua Ukristo, wa kujua uokovu, si ndio? Ndio furaha baba yenu wa kiroho. Kwa hiyo ukiona baba anawachunga kwa sababu hataki apotee hata huyu, ndio maana anawachunga mchana na usiku. Mimi silali, si ndio?
Mm.
Silali, nitalalaje? Nikilala hivi namuona Magiro, nikilala hivi namuona Magifti, nikigeuka hivi namuona Inesi, sijakaa hivi namuona wala Pendo, sijakaa maana namuona Esther, sijakaa maana namuona Mama God Love. Yaani paka uje kucha asubuhi sina usingizi, natafuta usingizi, si ndio? Kama hapa nama usingizi, lakini ingekuwa ni mwingine hapa anasema oi, leo siendi kanisani, nimechokaje? Lakini kwa sababu ninajua alioniita ni nani, naenda naambia Yesu, najua ni wewe ndio unahubiri, sio mimi.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni gharama, sio kitu kirahisi. Usione vitu vinatokea ukasema hey, ni kazi rahisi ile. Hebu ngoja siku moja uje ukae hapa useme viharibike, uone huo utumbo huko unaweza kusokota kwanza kwako. Ukitoka hapo ile maji ya lita 1.5 unaweza ukamimina na usisikie umekunywa maji, ukahisi kama ni umelamba tu chupa ya maji. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa lazima tulinde kile tulicho nacho.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wokovu ni gharama. Kwa hiyo wewe uliopata neema lazima upime wokovu wako kwenye mizani. Je, nakuwa? Je, ninashuka? Je, ninaenda? Je, nimesimama? Je, ninazaa au sizai? Si ndio?
Mm.
Wokovu lazima uwe na mlipuko wa kuongezeka watu. Mafuta yanaongezeka, yanakuwa yanaita mlipuko wa kusema sasa nataka nifanye kazi ya Mungu. Unakuwa na uchungu. Wewe ndio unataka, nyinyi ndio mnakuwa mwinjilisti wangu, si ndio?
Amina. Amen.
Unasema nikimtupia pale mashine ya kusaga na kukoboa, atajua yeye na Yesu wake, mimi nimefanya uinjilisti. Wakija huku tutaelewana tu.
Amina.
Dakika moja tutaelewana mimi na huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuangalie Mathayo. Mathayo 11:12. Tumepata wote? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Inasema hivi: toka enzi za Yohana Mbatizaji ufalme wa Mungu unapatikana na wenye, si ndio?
Nguvu. Amina.
Kwa uokovu sio kilele mama, sio mboga ya majani tunayochuma, sio ugali tunaopika. Hey. Kwa mtu akudanganya eti leo na relax, leo nimejichokeaje, acha tu ni relax. Mama, unapoteza network. Yaani unapoteza network. Si Biblia yenyewe inasema toka enzi za Yohana Mbatizaji ufalme wa Mungu unapatikana wenye nguvu. Kwa hiyo hauna nguvu, adui anakuchukua kiulaini.
Amina. Mm.
Ndio maana watumishi wengi wamemezwa. Wakiinuainua mdomo kidogo, akipigwa moja bila, anaenda kule swala, wanacheza ile sebena yao. Hey, pigwa moja bila. Kuna siku moja nilikuwa nimelala, Nilikuwa ni mambo yangu wa mfungo. Imefika saa 6 niko na chali wangu pale kitandani, nikaletewa maono.
Nilishashuhudia kwamba nilikuwa napenda sana kupigana pigana sana. Sasa haya majamaa walivyokuwa majinga, yakafikiri bado mimi ni mjinga kama wao. Yakajiuliza swali, ila Mungu alishanong'oneza, akaniambia wasikilize, lakini usikubaliane nao. Yakaniijia mafrimaso usiku, bwana we, sisi tunakuhitaji wewe kwa sababu una ujuzi wa kupigana vizuri nako kwa jambazi wetu huko kuzimu. Halafu ananiambia atanipa ile yote naotaka nitumike kwenye uharibifu wa huko kuzimu. Sasa hizo lifti zao nazozipanda, jamani, nimepanda ghorofa kama 12 kwa dakika 0. Sijui amejipandishaje, najikuta niko huko. Lakini Yesu ananifuatilia, ameniambia niwaangalie tu, lakini sikubaliane nao. Kwa hiyo Yesu kila anavyojifuata anajilinda mimi, wale jamaa wanajaribu kujikimbiza, sasa wale ndo wabaya wetu, sasa ndo Yesu. Wale ndo wabaya wetu wale. Naambia luka huku, na mimi siwezi, nikichungulia chini watu naona kama siafu. Sasa mimi siwezi. Anaruka pale cha, anakuja hapa anajidaka, anarusha na mimi. Ushaonaga movie za vampire? Eh? Yale mamuvi ya kutisha hata unaokulana damu, si unaona anarukaruka kama mbwa kama nini. Kwa hiyo alikuja akajikusanya namna hii kutoka hapa akajirusha paka huu. Kidogo tumeshafika chini. Yesu naye huyu hapa. Wanajipandisha kwenye mti. Luka, kwani najiweza? Naangaza mimi siwezi hiyo fani, hapana, nimechemka. Siwezi. Mwisho wa siku akaniambia, ona kazi yetu hii, tutakufundisha ujuzi. Wewe kubaliana na sisi. Nikasema hapana. Sio mimi, tafute mtu mwingine. Story yake ikaishia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wale jamaa wana technique nyingi za kumuingiza mtu kwenye maagano. Wewe unalala usiku na hesabu tu milioni, milioni 2. Unaona umepiga hela, kumbe ndio umeshachukuliwa. Kesho yake ukianza kuzitafuta hizo hela, yaani andika 0 chini ya 0 chini ya 0 chini ya 0, maana waishakuchukulia usiku. Wewe utaraje usiku unahesabu na una hela hata 100. Uchumi umeenda kwa wenyewe. Umechukuliwa, umeachwa mtupu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana naambiwa ukishazaliwa katika kiroho, tafsiri yake ni vita. Ni vita masaa 24. Kila unapopata muda, umeona huu muda wako asubuhi unapiga. Ni mchana umepata nafasi piga. Usiku kama hujalala piga. Wasikose nafasi. Mbona wenzetu wanapiga dua zao mara 5 sijui kwa siku? Hata kama ni hewa. Lakini si wanapiga. Sisi tunazidiwa wapi? Wanapita wapi? Wanapiga hizo vinani vyao hewa? Wanapitia wapi? Wanatuzidia wapi? Tunakosea wapi? Lazima tujipime uokovu wetu. Je, huu uokovu unanipeleka mahali? Au ukiona kuna mahali hapaeleweki eleweki, naambia mashine ya kusaga na kukoboa hapa, mbona hapa kuna changamoto, sipaelewelewi, tunafanyaje baba? Mungu sasa atakuwa nayo juu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa uokovu ni gharama, lazima ujilinde kwa kila namna, kwa kila jinsi, usiharibu wala usijichafue. Wacha wakupige wewe mawe, lakini mwambie Yesu, najua napigwa ili nikue.
Amen.
Najua natukanwa ili nikue.
Amen.
Lakini sio ukipigwa, ngoja nikuoneshe. Sasa unamuoneshea nani? Nani unamuoneshea? Unamuoneshea ubabe mtu? Ubabe usaidii. Unatakiwa ulinde kile Yesu alichokupa.
Amina.
Kujilinda wajilindaje? Mdomo, hasira, kuhifadhi vitu ambavyo havina maana huku. Mashine ya kusaga moja bila. Umeenda hivi baba, moja bila. Sasa mwisho wa siku bega linaelemewa, unapata pressure, matatizo ya moyo kwa sababu ya kuweka. Yesu alisema hivi, ni heri kusamehe na utasamehewa.
Amina.
Ni heri kuachilia na utaachiliwa. Si ndio?
Amen.
Kumpenda adui ni kazi, lakini mpende. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Hivi ile juzi Jumapili, unakumbuka mjukuu na mtoto niliwaambia maneno gani hapa? Sina ugomvi na babu wala baba, ninawapenda.
Amina.
Ila mimi na ugomvi Na kale karoho kanacholeta shida, si ndio eh?
Mm. Mm.
Hey, najenga wasije kafikiri mimi niko kimwili.
Amina.
Mimi siko kimwili, niko kiroho.
Amina.
Kwa hiyo akija wanasema ah, kumbe huyu jamaa nia yake ni nzuri, kumbe yeye alikuwa anatusaidia sisi hivi vitu vinavyotusumbua sumbua huku mtaani, tunaenda kwenye vichaka tunakosa nguo, tunakaa sehemu ambazo hazina heshima, kumbe hatuchukii, lengo lake atutoe kule tu, kumbe anatupenda, si ndio eh? Unajua upendo unamwambukiza mtu mwingine.
Amina.
Eh, kama una upendo wa dhati na huyo uliye naye ana upendo, anabadilika. Lakini kama hana, hesabu maumivu. Ndio maana ndoa nyingi zinafarakana kwa sababu mmoja anakuwa ana neema ya upendo wa ndani, mwingine hana hiyo neema. Kwa hiyo wewe unapojaribu kutafuta suluhu kwa upendo, mwenzako anakuona wai, yaani huyu wai amekufa, ameoza, bado kunuka tu na kutoa harufu. Ndo anakuburuzaje? Ndo umekuwa fagio la pale nyumbani. We mama nani, amka! Baba nimekwambiaje? Sikashajua udhaifu wa kila kitu. Kwa hiyo umekuwa umenuka, umekufa, umeoza. Utakubali tu. Sawa baba, nikubandikie nini? Nimekwambia nasafiri saa 8 za usiku. Usibandikie maji kwenye chupa. Mwanamke amka, jibandikie maji. Huo si uonevu? He? Kama ni kitu anaweza kubandika akarudi naye akalala, kwani kuna shida gani? Si unaoga? Kama unakuja usiku sina kuona chakula mezani na baki na watoto huko wanawabembeleza walale. Kwa sababu ya udhaifu mwenzako umependa, mwenzako hajapenda. Si ndio eh? Ndio maana watu wanaumizana kwa sababu upendo wa ndani. Inawezekana walipendana, akivaa kisinglet kama mimi hivi. Nimekosa ile mikanda inaitwa nini ile ya kupiga namna hii. Si mnaifahamu zile? Kuna vile vimkanda vinabanaga huku na huku. Vinashika suruali. Siku sijavaa hizo, unasema oi, kweli babangu simpendi tena eh? Ile nguo anaivaga na umpendaga na hajavaa, basi simpendi te. Sasa wewe umependa mtu, umependa nguo.
Penda nguo.
Sasa bwana, siku zile nguo hujavaa au hajavaa, upendo hamna. Jamani, uokovu ni gharama. Uokovu ni kubebana, kujengana, kunoana, kusaidiana, kubebana ili injili ya Mungu iende.
Mbele.
Ndio maana ya uokovu. Lakini watu wako hivyo. Leo hapa ndio kuna watu mara mbili. Kuna walokole, si ndio? Na uokovu, si ndio? Mlokole ni mtu yote anayoigiza uokovu. Mwokovu au mteule ni mtu ambaye anamaanisha na amejithibitisha kwamba jina langu limeandikwa kwenye kitabu cha uzima wa, kama sisi tulivyo. Jamani, kuna mtu hajithibitisha? Lazima uthibitishe wokovu wako. Thibitisha. Mwambie Mungu, nataka unithibitishie wokovu wangu, naelekea Kanaani au naelekea Misri, naelekea Misri, eh? Au lazima uthibitishe unaelekea wapi? Kanaani kweli? Basi kama ni Kanaani, inabidi tukae katika hali ya imani, tukae katika hali ya kumaanisha.
Amina.
Tukisema tunaabudu hivi, kwa ile wingu limeendaga wapi? Hapana, mimi leo nimefunga moja, nimefungulia kwenye saa 9 9 hivi, nitafunga nyingine. Nataka nijue hii nitafunga nyingine, sikukumbuka hilo. Nataka nijue ile wingu la kuabudu limeenda wapi, eh? Maana sasa naona nguvu inayotegemewa ni ya kwangu ya hapa tu, ikija huko hoi, hilo wingu sijui limeenda wapi, sijui liko shambani, sijui liko manyumbani kwetu, sielewi. Tukianza kuabudisha hapa tunapoteana, sijui tunaimba Kimasai, mwingine Kisukuma, mwingine Kipare, mwingine Kimeru, tunapoteana kwa sababu lile wingu lile Kuna mahali limechakachuliwa, lazima tulitafute. Jamani, naomba ile wingu tulitafute.
Amina.
Tukiabudisha watu kwa tukiabudishaga hapa, kwa tukiabudisha hapa mpaka nasikia ndani anasema sasa leo ndo moto unawaka. Nikifika tu hapa na mimi nikitamka kitu kinamkamatia mtu huko huko. Maana kuna ushirikiano. Sasa ushirikiano ulionao ni mmoja, huko kuna shida gani? He? Ina maana siku nikimwambia mtu aje asimame hapa lazima aumwe. Kwa sababu mawasiliano ya huko na hapa hamna. Nategemea nguvu ya mtu huyu. Hiyo si hatari? He? Hilo wingu limeenda wapi hilo wingu hilo? Maana tukianza kuabudu tunapotezana ki. Huyu anaweza kuimba Kimasai, huyu anaimba Kisukuma, huyu anaimba Kimeru, huyu anaimba Kinyakyusa, huyu anaimba Kichaga. Sasa tutaelewana? Huyu anaimba Kichina. Tunapoteana kwa nini? Kwa sababu wingu limepotea. Hebu kila mmoja ambaye Mungu anataka ili wingu lirudi tena.
Amina.
Tulidai hilo wingu letu lirudi tena, maana lilikuwa lina umoja. Ukiona wingu limepotea, tafsiri yake haraka haraka, katika ulimwengu wa roho kuna misuguano. Misuguano. Ile misuguano sasa inafanya mapokeo haya. Unajua huku ndani kunaga na vita, eh? Kuna vita huku ndani. Unaweza ukampenda mtu unamuona hivi, lakini huko ndani unamtandikaje vita huku? Lakini ukimwona kiunafiki, Bwana Yesu asifiwe, Esther mpendwa, ubarikiwe, huko oh, ni matatizo. Yaani kama ni sumu na wanasema yani leo ndo nakufungia pindo la mwisho, pindo la saba, yaani ukafilie kule shambani. Jamani, tutafute uokovu. Uokovu ni maarifa, uokovu ni hekima, uokovu ni kujikana na kusaidia wengine ambao wanahitaji msaada, si ndio? Sisi tukianza kupoteana hawa wanaokuja watakaa wapi? Eh? Hawa wanaokuja watakaa wapi? Sisi tukianza kupoteana huyu akiimba naelekea Kana, mwingine naelekea Misri, naelekea Misri, naelekea. Sasa tuko wapi? Huyu huku wengine Kimasai. Eh? Kimasai nimesahau wimbo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tuwe na kii. Kuna siku nilifundisha nisema hivi, sisi watoto wa baba huyu, ubatizo huu, imani hii, roho hii, nia hii. Sasa kwa nini tunapoteana? Lazima tujitafute. Lazima tujue huyo mchawi wetu ni nani na anataka nini. Maana mimi kwangu huku najilinda, huku huku oh. Paka kule. Sasa shida tukiingia kwenye kii, sasa sijui ule upako uliokuwa huko kote, inabidi mwambie Mungu aupunguze, labda utakuwa na misumari unachoma huko. Kwa hiyo ukianza kuaburisha unasikia sauti na scratch, kwa sababu upako umezidi unakuscratch. Itabidi tumwambie Mungu apunguze volume, si ndio? Wapendwa, tumwambie Mungu apunguze kidogo, eh? Au sasa shida ni nini kinachofanya tunapoteana? Iko hivi, ukiona mwenzako anapotea kii na una ustadi Mungu amekufunulia kwa wakati huo, ingiza hiyo ili ile wingu libaki pale pale, watu wazame.
Amina.
Ukiona mwenzako amelegea, ingiza hiyo kii, unahakikisha kabisa hii kii ina nguvu, watu wataingia kwenye nini? Kwenye kumwabudu, wazame. Lengo la kuabudu watu wazame, sio kukaa hivi. Nani anaimba? Leo ni machalale. Nani anaimba? Unamkonyeza mwenzako makubwa. Kimeharibika. Jamani, tutatoboa. Wokovu ni gharama. Ukiamua kumtumikia Mungu, jikane. Ukiona mwenzako vitu havijakaa sawa, mlipue, mwambie wewe kaa sawa, bora akuchukie lakini umemsaidia.
Amen.
Kuliko mwache mtu apotee, mlipue. Mwambie mashine ya kusaga, badilika. Kale kanjano unapitaga kule kaache, sio kazuri. Nimepata ufunuo, kaache. Asipokusikia litamkuta la kwake. Lakini umemsaidia.
Kuliko unamuona unafanya vita ndani kwa ndani, unasema yani huyu ndugu, yani natamani hata nimkaingie sumu ya kuku, sumu ya panya, sumu ya mende huku ndani, yani ushamuua siku nyingi, umeshamuua. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima upime wokovu wako kwenye mizani. Je, unakuwa au unashuka? Je, unakwenda au umesimama? Lazima ujitafute. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tujitafute, si ndio? Ndio maana Yesu anasema hivi, mgeni akija kwako au mhubiri akija kwako, ukijiona anahubiri lakini afundishi mafundisho ya Yesu, wala hata usimuitikie, wala hata usimuitikie. Mwambie baba, hebu chukua tu, njoo siku nyingine. Lakini anakudanganya, amen, hey, amen. Sasa wewe umeshaingia uovu, si ndio? Umeingia hatiani wewe mwenyewe kwa kurubuniwa. Mafundisho ya uongo yako mengi. Watu wanasema hakuna wokovu mpaka mtu afe. Sasa mtu akifa anatengeneza wapi? Hebu mtu mmoja aliyokufa aniambie alitengeneza wapi? Mtu roho ishamtoka, ile ni mbolea. Hiyo mbolea inasema wapi? Inaongea na nani? Roho ndio mtu, sio mwili. Roho ndio maana tunavunjika vunjika, tunawekewa mashindano manini, lakini roho bado inadai mpaka roho itoke. Roho ina roho ngumu mpaka itoke. Unaweza ukakaa hata siku 3 4 kabla hujafa, au hata siku 7 kabla hujafa ndio je kutoke. Mwili umekufa, umesinyaa, umekuwa kama namba 1. Sawa? Lakini roho ina fight mpaka inasema sasa hapa dunia bye bye. Nashangaa mtu amegoza macho. Lakini mwili ushakufaga. Sasa kama mtu anavaa luksi mpaka suruali zote hamna hata moja inamtoshea. Ilikuwa inaingia mguu mmoja, inaingia miguu miwili. Sasa imekuwa ni gauni sketi. Si ndio? Kwamba mtu ameshakufa. Ukishaona mtu anadumbukiza miguu miwili kwenye suruali ya mguu mmoja, mwambie Mungu mpe neema nyingine. Huyu mtu anastahili kuishi. Anastahili kuishi. Mungu akusikia, anarudisha uhai. Mwili unafufuka. Kama hiyo imani ndani yako iko vizuri. Kama iko vizuri, Mungu akusikii. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Naongelea habari ya uokovu. Kila mtu ajitafute. Uokovu ni gharama na lazima tujitunze. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.